Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kualika tena mpenzi na mtazamaji wangu ambaye tumekuwa tukiendelea katika mfululizo wa masomo haya ambayo yanakujia hasa nyakati hizi za mwisho, karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Na leo tena nipende kualika nyote mnaosikiliza sauti hii ili muweze kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia tujifunze siku hii ya leo. Basi nipende kukualika kabla sijaenda kuanza, nikualike kama una nafasi, unaweza ukawa tayari kwa ajili ya kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunazidi kusema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda mpaka masaa haya tena, jina lako litukuzwe. Masaa haya tena umekubali tuweze kujifunza maneno yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi, tukajifunze chini ya utukufu wako. Tunaomba tukiamini kuwa utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na msikilizaji, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi nipende kualika katika somo hili ambalo tunaenda kuangalia, na somo hili ni makini sana. Lazima tuwe makini ili tuweze kujifunza na kuelewa kile ambacho tunaenda ukiangazia kwa siku ya leo, maana muda umezidi kusonga na lazima watu wa Mungu tuendelee kuamshana, kwa sababu tunapoendelea kucheza katika dhambi na muda umekwisha, ni nani basi atakayetuamsha? Ni nani basi atakayepiga kengele za kuonyesha kwamba muda umekwisha? Kwa hiyo walinzi wa kuta za Sayuni hawana budi kupiga kelele zao na kupaza sauti zao kama tarumbeta na kuweza kueleza kile ambacho Mungu amekwisha kutuelekeza. Basi nipende tu kukupa kwanza muhtasari wa kile ambacho tunaenda kujifunza leo. Tunaenda kujifunza mambo mengi ambayo yanahusiana na vijana, hasa nyakati za mwisho, maana ni muda wa makini sana. Lakini pia tutaanza kuangalia watu fulani walikuwa wanaitwa Waldenses. Hawa watu tutaenda kujifunza kwa leo ili tuweze kuwajua, yumkini kuna watu hawawafahamu. Lakini kabla hatujaanza, hebu twende kwanza kitabu kinaitwa Waebrania. Waebrania 4 mstari ule wa 12. Anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Anasema tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema neno hili la Mungu li hai, tena anasema kwamba lina nguvu, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Anasema lina ukali zaidi ya upanga wowote ule ukatao kuwili. Lakini tunaona kwamba unaposoma Mathayo 10 kuanzia mstari ule wa 34, utagundua hapo tena tunaona Yesu Kristo anasema kwamba hakuja kuleta amani duniani, alikuja kuleta upanga. Na upanga huu tunaona kwamba ni neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu linakata kote. Linakata ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Hili ndiyo neno la Mungu, kwamba kama kuna dhambi zinazofanyika nje zinakemewa na neno hili hili la Mungu. Lakini pia kama kuna dhambi zinaendelea ndani ya kanisa, na zenyewe hili hili neno linazikemea. Maana hamna kitu ambacho Mungu anachukia kama vile dhambi. Na wote tu watakaokuwa na tabia ya Mungu, maana yake wataichukia dhambi kama yeye mwenyewe anavyoichukia.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho lazima tukifahamu. Sasa kumekuwa na watu ambao hawapendi hasa dhambi za ndani. Dhambi za ndani. Kumbuka Yesu anasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Sasa adui wa nyumbani huwa hapendi sana kuambiwa ukweli. Anapenda tu kuambiwa ukweli wa majirani zake. Lakini uadui, kwa sababu umo ndani, yeye adui hapendi yale mambo yafunuliwe yake. Na ndiyo imekuwa tabia hiyo. Kwa hiyo mtu anatamani tu ubaya wa mwenzie, lakini ubaya wake anaukataa mwenyewe. Sasa tutaenda kuyaangazia haya mambo yote na hatuwezi tukaficha mahali, kwa sababu wote tunatarajia kuishi. Yesu anapokuja mara ya pili tunatarajia wote kuokolewa. Kwa hiyo lazima tuyafunue haya ili kila mmoja wetu aweze kuokolewa. Kwa hiyo tutaangalia dhambi za ndani ya kanisa na dhambi za nje, tutakuwa tunazifunua pia zote. Hatuwezi kuficha hata moja, maana Mungu anatuhitaji sote tuokolewe. Kumbuka, ukweli unakata pande zote mbili. Basi niwakaribishe katika historia ya watu fulani walikuwa wanaitwa Waldenses. Na hao Waldenses basi tutawaangalia waliishi nini na walipewa nini. Na leo basi watoto wetu tunatakiwa tuwafundishe nini. Na kama kuna kijana yeyote anasikiliza hii somo, basi sikiliza kwa makini ili uweze kujua kwamba Waldenses walifundishwa nini na wewe na mimi tunatakiwa kuishi nini. Ni somo makini sana ambalo litakusaidia, litanisaidia katika maisha yangu. Sasa hawa Waldenses nitaenda kukueleza kwa ufupi kidogo. Ni watu ambao waliweza kuisimamia kweli, hasa nyakati ambapo Rumi imeanza kutawala. Na unapozungumzia Rumi, tunazungumzia Rumi ya kidini. Kumbuka kuna kitu kinaitwa zama za giza. Zama za giza zilianza tu pale kanisa la Rumi lilipoanza kutawala. Lakini giza lilianza kuwa totoro pale tu ili kanisa la Rumi kupitia mamlaka ya upapa lilipoanza kutesa watu wa Mungu. Hapo ndipo tunasema giza lilikuwa totoro. Lakini mamlaka yake tu kuanza ilikuwa ni mwanzo wa zama za giza. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya zama za giza. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwepo nyakati hizo nyuma, tunaona kwamba walikuwepo watu waliokuwa wanaitwa Waldenses. Na hawa utawapata tu kidogo historia yao utawapata katika kitabu kimoja ambacho kinaitwa Pambano Kuu. Nikupe kidogo kwa ufupi. Historia ya hawa Waldenses ilikuwa ni ngumu sana kupatikana, lakini kwa majaliwa yake Mungu, nabii huyu Ellen G. White akaweza kuonyeshwa baadhi tu ya dondoo ambazo aliweza kuzitafuta na kuzipata kwa neema ya Mungu, kwa sababu walifutiliwa mbali na kuchomewa nakala zao kana kwamba wasionekane kabisa. Ndiyo ilikuwa tabia ya Rumi ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hiyo ilikuwa hata kupata nakala yake ni ngumu sana. Yote hayo nitaenda kueleza ili tuweze kujua kwamba wenzetu ukweli tunaopuuzia leo, wao walimwaga damu. Ukweli ambao tunaupuuzia leo, wenzetu walimwaga machozi yao kwa ajili ya sisi kuweza kupata ukweli huu. Kitabu cha Pambano Kuu anasema Waldenses walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza wa Ulaya kupata tafsiri ya maandiko matakatifu. Miaka mamia kabla ya matengenezo walikuwa na Biblia iliyoandikwa kwa mkono katika lugha yao kabla haijachapishwa. Hawa ni Waldenses. Anasema walikuwa na ukweli usiochanganywa na uongo, na hii ilikuwa sababu pekee iliyowafanya wachukiwe na kuteswa. Anza kuona hayo maneno. Yaani walikuwa na ukweli ambao ulikuwa hujachanganywa na uongo, na hii ndiyo sababu iliyowafanya wachukiwe na kuteswa. Anaendelea kusema walilitangaza kanisa la Rumi kuwa ni Babeli mwasi wa ufunuo. Anasema na kwa Kuhatarisha maisha yao, walisimama kuyapinga mapotovu yake. Sasa Waldenses hawa ni miaka mamia kabla ya matengenezo kuanza, na matengenezo akina Martin Luther na wengineo. Sasa tunaona kwamba hawa waliipinga Rumi na wakaita Babeli. Kwa hiyo anza kuona sasa hapo Babeli ni nani? Rumi, kanisa hili ambalo linafundisha mapotovu ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Tumekuwa tukitembea na tukaangalia hayo yote ambayo imeyafundisha. Hebu sikiliza, anasema baadhi wakiwa chini ya msukosuko wa muda mrefu wa mateso yaliyoendelea, walifanya maridhiano ya imani yao na polepole waliacha kanuni zake, na wengine waliushikilia ukweli imara kabisa. Anasema katika vizazi vingi vya zama za giza na uasi walikuwepo Waldenses waliopinga mamlaka ya Rumi. Anasema ambao walikataa ibada ya picha na mifano kuwa ni kuabudu sanamu, na waliendelea kuitunza sabato ya kweli. Kwa hiyo Waldenses walipinga Rumi na mafundisho yake ya sanamu na kutumia picha, na waliendelea kuitunza sabato ya kweli ambayo kwa leo inajulikana kama Jumamosi, siku ya saba ya kumwabudu Mungu. Hawa ni Waldenses, walipinga zote hizo ibada za Kirumi. Anasema katika tufani na dhoruba kali ya upinzani, wanasema walidumisha imani yao katika kujeruhiwa kwa kuchomwa mikuki na kuuawa kwa mapao ya chuma ya Kirumi, walisimama thabiti kwa ajili ya neno la Mungu na heshima yake. Hawa ni Waldenses mpendwa, walipinga mafundisho ya Rumi ya ibada ya picha. Leo tunaona hata ibada za picha zinaanza kuingia taratibu, hata wanaoifahamu kweli wanaanza kuzitumia taratibu. Ibada za picha hizi wapendwa, ni mbovu, ziliondolewa kabisa na hawa waliokuwa wana waabudu sanamu, walikuwa wanatumia hao waabudu sanamu. Sasa Waldenses walipinga hayo yote, na Rumi iliwachukia kwa gharama yao yote ambayo walikuwa wameandaa kwa ajili ya kuwapoteza watu hawa ambao walikuwa wanashikilia kweli. Hebu tuendelee kuwatafuta hawa Waldenses walifanya nini? Anasema hivi, Waldenses walipata mahali pa maficho nyuma ya majabali marefu, milima ya milima, mahali ambapo kwa vizazi vyote ndipo palikuwa makimbilio ya walioteswa na kunyanyaswa. Anasema hapa nuru ya ukweli ilikuwa ikiendelea kuwaka katikati ya giza la zama za kati. Anasema hapo ndipo kwa muda wa miaka maelfu mashahidi wa ukweli walidumisha imani ya zamani. Kwenye milima hii, katika majabali, watu wa Mungu ndio wakawa wanapeleka, wanaisimamia kweli huko. Hebu twende taratibu mpendwa, tuwafahamu hawa Waldenses walifundishwa nini na walishikilia nini. Ndipo sasa tutaona vijana wetu wanatakiwa kufundishwa nini dakika hizi za mwisho. Na kijana unayesikiliza ujue unatakiwa kusoma kitu gani dakika hizi za mwisho, maana ni kwa wokovu wako, ni kwa wokovu wangu, la sivyo tutapotea. Anasema hawa wazazi wa Waldenses sasa tuwaone kwamba walipewa vitu gani. Anasema Mungu alikuwa amewaandalia watu wake hekalu lenye utukufu wa kutisha uliostahili na kuzifaa kweli kuu zilizokabidhiwa katika tumaini lao. Anasema kwa wakimbizi wale waaminifu, milima ilikuwa ishara ya haki ya Yehova isiyobadilika. Waliwaonyesha watoto wao kwenye vilele vilivyoinuka juu sana kwao katika utukufu usiobadilika na kuwasimulia habari zake yeye ambaye kwake hakuna ugeugeu wala dalili ya kugeuka, ambaye yeye neno lake linadumu kama milima ya milele. Waldenses waliwafundisha watoto wao kwenye milima, wakiwasimulia hadithi, wakiachana kabisa na ibada ya sanamu ya Rumi ambayo ilikuwa inaabudu huko, wakiwasimulia hadithi za mfalme huyu mkuu, habari za Mungu, neno la kweli. Waldenses hawa, watoto hawa walifundishwa imani hiyo katika mapango huko na wakaweza kuifahamu. Tuendelee kidogo nikupe historia ya hawa Waldenses ambao walifanya kazi yao katika harakati hizo ambazo leo ndio tunaona kwamba sisi tumepokea imani kupitia mateso ya watu wengine ambao walikufa na kumwaga damu. Anaendelea kusema, anasema hivi, tuone sasa hapa kwamba namna ya hawa walivyoweza kuficha dondoo zote. Anasema historia ya watu wa Mungu wakati wa zama za giza iliyofuata baada ya utawala wa Rumi imeandikwa mbinguni, ingawa katika kumbukumbu za mwanadamu wana nafasi ndogo sana. Ni madokezo machache tu ya utambuzi ya kuwepo kwao ndiyo yanaweza kupatikana, isipokuwa katika mashtaka, lawama na shutuma za watesi wao. Anaendelea kusema ilikuwa ni sera ya Rumi kuondoa kabisa kila dalili ya kutokubali, kukataa na kuwa na maoni tofauti katika mafundisho au maagizo yake. Angalia Rumi ilichokuwa inakifanya, mpenzi mtazamaji. Anaendelea kusema Rumi ilitafuta kuangamiza kila jambo la uasi, ama wawe ni watu au maandiko. Yaani ilitafuta kuangamiza kila kitu ambacho kilikuwa kinapinga mamlaka yake, iwe ni watu au maandiko. Sikiliza sasa anapoendelea kutupatia habari, anasema mionekano na maneno ya kutilia mashaka au maswali kama ya kuhoji mamlaka ya dogma za Papa yalitosha kabisa kuangamiza maisha ya tajiri au maskini, mkubwa au mdogo. Yaani ilikuwa ukihoji dogma zao. Kuhoji dogma, dogma ni mafundisho yale ambayo hayabadiliki. Mafundisho ya upapa ni mafundisho ukielekezwa wewe ufate, usihoji. Ndiyo ilikuwa mafundisho. Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda kinyume, ulikuwa kwa kweli unakatiliwa mbali. Sikiliza mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, anaendelea kusema Rumi pia ilijitahidi kuharibu kila aina ya kumbukumbu ya ukatili wake dhidi ya wapinzani wake. Mabaraza ya Papa yaliagiza kwamba vitabu na maandiko yenye kumbukumbu za ukatili wa aina hiyo lazima yachomwe moto. Anasema kabla ya uvumbuzi wa uchapaji vitabu vilikuwa vichache sana, na kutokana na kukosekana kwa hali nzuri ya kuvihifadhi ilikuwa vigumu kuwazuia Wakatoliki kutekeleza malengo yao. Kwa hiyo walificha sana, ndio maana nimekuambia kwamba waliteketeza, na ilikuwa ni ngumu sana kupata hata historia ya hawa Waldenses. Lakini kwa majaliwa yake Mungu akaweza kumpatia nabii wake historia mbalimbali kwa watu wachache ambao walipata hivi vipande vichache ambavyo viliwekwa kwa ajili ya ushuhuda kupata historia hiyo. Mpendwa, kwa hiyo ina uthamani gani kufahamu hivi vitu ili tuweze kujiandaa kabla hatujachelewa. Na yote hii na kuvuta tu uone kwamba namna gani wenzetu waliupigania huu kweli kuliko tunavyofikiri. Na ndipo tutaona kwamba tunatakiwa sisi kufanya kitu gani kutoka kwa hawa wa Waldenses. Sikiliza, anasema hivi, Waldenses walikuwa wametoa mhanga mafanikio yao ya kidunia kwa ajili ya ukweli, na kwa ustahimilivu walifanya kazi kwa taabu ili kujipatia chakula chao. Walifanya kazi, anasema kwa taabu ili kujipatia chakula chao. Somo lililopita nimekueleza kuhusiana na kuhamia mijini, na hii lazima tuifanye mpendwa. Ni kweli tumepata nuru sio muda mrefu. Wakati mwingine tumewaza kipato, wakati mwingine tumewaza hatuna pesa. Mpendwa, dakika hizi za mwisho Mungu akifungua tuka uwazi, pesa kidogo unayoipata itumie kwa ajili ya kufanya hivi vitu tunavyoviangalia hapa. Ukipata upenyo kidogo, kimbia vijijini, tuandae mazingira ya kuweza kuandaa kama Mungu alivyotuelekeza. Maana tumeona tatizo la kuuza na kununua ni litakuwa gumu sana kwa watu wa Mungu. Sasa Waldenses waliyajua haya yote, wazazi wao walianza kuwafundisha namna gani sasa wataweza kuishi. Ndiyo maana waliandaa hivi vitu. Sikiliza, anasema walifundishwa hizi kazi tena, anasema na mwisho wa siku walifundishwa namna ya kuwa wastahimilivu, na walifanya kazi kwa taabu ili kujipatia chakula chao, sio cha kutegemea.
Sikiliza, anaendelea kusema, kila kipande cha ardhi kilicholimika milimani kiliendelezwa kwa umakini. Mabonde pamoja na kingo za milima zisizo na rutuba zilirutubishwa ili zitoe mazao yake. Hebu angalia, hata ambako hakukuwa na rutuba wakaweka rutuba kwenye milima ili ardhi itoe mazao yake. Wapendwa, hebu sikiliza haya maneno makali na ya uchungu na ya kututia moyo. Uchumi na kujikana nafsi kabisa vilifanya sehemu ya elimu ambayo watoto walipokea kama urithi wao wa pekee. Anasema walikuwa wanafundishwa kwamba Mungu amekusudia maisha yawe ya ufundishaji wa nidhamu na kwamba mahitaji yao yanapaswa kupatikana tu kwa njia ya kushughulika binafsi. Anasema kwa kufikiri na kutenda kwa makini kuhakikisha kwamba mafanikio yanapatikana kwa siku za usoni, uangalifu na imani. Angalia Waldenses walichokifanya. Kwa sababu Rumi ilikuwa inawatesa huko, iliwalazimu waweze kutafuta maeneo ambayo wataweza kujipatia vyakula vyao wao wenyewe. Wapendwa, narudia, tupo katika kipindi hiki suni, tunaenda kukabili hiki kipindi ambacho tunaona ndio wameishaandaa na ajenda tumekwisha kujifunza, na sio muda mrefu wana implement haya mambo, wanayakazia ili sasa watu wa Mungu waanze kusakamwa kama hao walivyokuwa wanasakamwa. Waldenses wakaandaa vyakula vyao, mazao yao, wakawa wanapika milimani wao wenyewe, wakienda kupeleka jumbe wanarudi kule, wakienda wengine kusoma kule katika vyuo vyao walivyokuwa wanaenda, walikuwa wanaenda wamefundishwa misingi hii ya kweli. Wapendwa, ndio watu wa Mungu. Sasa hivi ni muda wa kufanya haya mambo. Kama tukichelewa, wapendwa, itatugharimu. Waldenses hawa tunajifunza kwao nini? Anasema, anaendelea, maandiko matakatifu yaliandikwa fungu kwa fungu na sura kwa sura kwa uvumilivu na kushughulika kwa bidii. Wakati mwingine katika mapango ya nchi yenye kina kirefu na giza, walitumia mwanga wa tochi. Anasema hivyo ndivyo kazi ilivyoendelea, mapenzi ya Mungu yalivyofunuliwa, yaking'aa kama dhahabu safi iliyong'aa zaidi, kuwa safi sana na yenye nguvu zaidi, kwa sababu ya majaribu yaliyofanywa kwa ajili ya utafutwaji wake na wale tu walioweza kuifanikisha ambao walishiriki katika kazi. Anasema malaika kutoka mbinguni waliwazunguka watendakazi hawa waaminifu. Angalia sasa Waldenses walichofanya kazi hiyo. Wapendwa, hawa ni Waldenses, walifanya kazi hiyo kwa namna hiyo. Hebu sasa nikuonyeshe leo sisi tunawafundisheje watoto wetu. Na kijana, kama upo unasikiliza hii video, ni kwa ajili yako, lakini pia kwa mwalimu au mkufunzi unaofundisha vijana, ni wakati sasa wa kuanza kurejelea mafundisho ya nyuma, tuone kwamba walifundishwa nini wenzetu. Sio muda wa kuanza kuwafundisha watoto mambo ambayo hayatawaandaa kwa ajili ya nyakati zinazokuja. Leo mambo yamekuwa yakiendelea makanisani, vijana wakiwa wanapiga magwaride wakifikiri kwamba haya ndiyo maandalio ya dhiki kuu. Wapendwa, hapana. Maandalio ya gwaride sio kwamba ndio unamwandaa mtu kuja kusimama katika dhiki kuu. Hapana, hapana, bali tu kumfundisha kuisimamia kweli kwa gharama yoyote, hata kama itagharimu kifo. Hiyo ndiyo itakuwa elimu ya kweli ambayo wenzetu walipewa. Waldenses hawakufundishwa haya mambo ambayo yatawafanya wawe kama duniani. Leo kuna magwaride tunawafundisha watoto na wanakuwa kama vile duniani. Yaani dunia inavyofundisha ndivyo na leo sisi tunavyofundisha. Hapana. Na hili wapendwa, hatuwezi kulinyamazia macho, kwa sababu leo msema kweli amekuwa akichukiwa sana, na ndiyo historia imekuwa hivyo. Wapendwa, hatuogopi kuyasema haya kwa ajili tu ya wokovu wangu na kwa wokovu wako. Lakini mpendwa, swali la kujiuliza, usipoyasema nani atayasema?
Na kama tunaogopa kufa, mpendwa, usiposema utakufa, ukisema utakufa, ni heri useme ukweli, watu wakaokolewa. Hata kama utakufa mpendwa, ipo siku utafufuliwa Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo watoto wanafundishwa haya magwaride na watu wanasema amina. Hebu sikiliza hawa.
Karibuni washiriki, karibuni sana, na Mungu awabariki mnapojitahidi kujongea karibu kwa ajili ya mibaraka hii ya siku ya leo. Mungu awabariki sana. Inapendeza, sijui kule mbinguni itakuwaje kama hapa duniani kuko hivi. Mungu atusaidie. Safi sana, imekaa vizuri. Jamani, tusichukulie kwa mbali. Karibuni, karibuni katika hekalu la Bwana na tutabarikiwa zaidi. Karibuni sana.
Sasa kwa namna hiyo, na watu wanafurahi kabisa, wanasema haleluya. Wapendwa, hivi swali la kujiuliza tu, Yesu alikuwa na kikosi cha wanafunzi hawa 12. Je, angechukua muda kuwafundisha hivyo? Unaweza ukaona kama ni mambo ya ajabu hayaeleweki, lakini yana msingi sana haya maswali, kwamba je, watoto walifundishwa hivyo? Na hii ni duniani kabisa. Dunia ndio inafundisha haya mambo. Sasa kama dunia inafundisha, hebu waangalie hao pia. Hao wanafanya kama vile ambavyo sisi, nani amekopi kwetu? Kwamba wao ndio wamekopi kwetu au ama sisi ndio tumekopi kwao? Utagundua kabisa sisi tumekopi kwao. Huo ni upagani. Na nataka nikwambie kijana unayeshindwa kusimamia kweli na kuichukua Biblia yako na kusoma dakika hizi za mwisho, mpendwa, hamna atakaye kuamsha. Simamia kweli kivyako, simama na kweli, na imeandikwa dakika hizi za mwisho. Hayo yote wapendwa, hayatuandai kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na ndio maana kupitia hayo yameendelea kuwa mengi na mengine ya kustaajabisha, na wengi wanajiuliza tunayatoa wapi? Hayo yote yanawekwa mitandaoni huko, ukipita tunayakuta, na lazima tuyakemee, hatuyaachi tuyapite, lazima tuyakomenti ili wengine wasije wakajiunga nayo wakapoteza muda dakika hizi za mwisho. Hebu waone wengine hawa hapa. Hivi kweli hao unaweza ukasema kwamba hawa wanauandaa ulimwengu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili? Hebu tafakari hata we mpendwa, yaani kwa mwendo huo hawa wanauandaa ulimwengu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hapana mpendwa, hapana. Vijana lazima ifikie hatua tuweze kuona kwamba tutachelewa milele. Nyanyuka uisimamie kweli kama ulivyofundishwa na Mungu.
kama Mungu anavyoelekeza. Vinginevyo wapendwa, tutapotea. Kwa hiyo vijana, simameni katika kuisimamia kweli. Hatuna muda wa kupoteza hata kidogo. Sidhani kama hawa kweli ni Waadventista. Sina hakika, mpaka nashangaa kwamba hivi kweli hawa ndio wabeba kweli? Wabeba kweli ndio wanakuwa hivi? Hapana, hapana wapendwa, hapana. Simama imara, achana kabisa na upagani wa namna hiyo. Ondoa kabisa mawazoni. Lakini hebu waangalie hawa wengine ambao sijui ndio wakufunzi wao, mimi hata sielewi. Hebu waangalie mwenyewe. Sasa hawa kweli unaweza ukasema ndio wanauandaa ulimwengu kwa ajili ya kusimama siku ile kuu ya Mungu. Unaweza ukafikiri kwamba kweli hawa ndio wanaandaa vijana kama vile wazazi wa Waldenses. Hapana mpendwa. Wito kwa walimu wanaofundisha hawa vijana. Mpendwa, tupo dakika za mwisho. Vijana sasa hivi wanatakiwa kufundishwa kupinga mambo yaliyoko mbele yetu. Mambo yaliyoko mbele yetu mpendwa, sasa hivi ni ya kufa na kupona. Yaani mambo yaliyoko mbele yetu, narudia tena mpendwa, yaani kufa ni kugusa tu. Kwa hiyo ni muda sasa wa kufundishwa kuwa na ujasiri kweli utokanao na Kristo. Atakayekuwa anayawekea mzaa haya hatoyafuatilia, lakini mpendwa, usiwe miongoni mwao. Sasa hivi ni muda wa kuandaliwa kujifunza kweli za wakati huu. Nchi zote sasa hivi zina wimbo mmoja, na Tanzania tumepewa tu rehema, yaani ni karehema kidogo tu ninakaona ambako Mungu ametupatia. Hebu tuitumie hii rehema wapendwa, kuanza kuandaa watoto kwa ajili ya kupingana hata na sumu zilizoanzishwa. Maana leo utakuta watoto, nasikitika sana, hebu ona hawa watoto mbele ya rais. Mbele ya rais, rais anahitaji kupewa ujumbe wa nyakati hizi za mwisho. Watoto hawa wanapata muda wa kufika mbele za rais, lakini viongozi wao na wenyewe wanaacha tu, wanapiga gwaride mbele ya rais. Hapana mpendwa, rais anatakiwa apewe jumbe za wakati huu. Mpendwa, ukipata nafasi ya kukutana na rais, mpatie jumbe ya kweli, huenda ndiyo nafasi imetolewa. Lakini leo tunapiga magwaride tu mbele ya marais. Ona hiyo.
Your Excellency, sir, the Pathfinders are part of the youth ministry in the SDA Church. It's made up of youth aged 10 to 15 years, where they are trained to be leaders in the society. With the gracious permission of Your Excellency, I will request the Pathfinders to have a march past before in front of the presidential dais. Pathfinders, welcome.
Sasa unataka uniambie kwamba huyu rais ataupata ujumbe lini? Wapendwa, tuna hatia kubwa sana vijana tusipoamka, na vijana ndio shetani anatuwinda sana. Usipoamka kuisimamia kweli, mpendwa, utapotea. Tutapotea tusipoamka. Ni wakati sasa wa kutumia kweli fursa tunazopata. Viongozi mnapopata nafasi hizi, msizitumie vibaya. Viongozi mnaokutana na marais huko, msizitumie vibaya. Wapeni jumbe, wafundisheni sabato ya kweli kwamba ni Jumamosi na ndiyo inayowekewa harakati za kuweza kuondolewa na ilazimishwe siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Na ndiyo hiyo inatafutwa. Wengi hawafahamu kwamba haya yote, maajenda yote yanalenga tu hapo kwamba kuna sababu inatafutwa watu wote waabudu siku moja. Vijana amkeni, huu ni wito wangu kwako, ni wito wa Mungu anaotusii tukawaambie ulimwengu nje na ndani ya kanisa pia, maana tumekwisha kuona ujumbe unakata pote, ili hata mtu wa nje akiyasikia haya, akiamini sabato ya kweli, aje asirudie makosa, nisirudie makosa. Nabii anasema katika kitabu cha Education kwamba leo makanisa yetu yamefanywa kuwa uwanja wa gwaride, na ndivyo inavyoendelea sasa, na watu ukiwakemea wanakuja juu. Wapendwa, tusikate tamaa, tuendelee kuyakemea haya, kwani imeandikwa. Imeandikwa wapi? Katika kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 389, anasema wakati walimu waaminifu wanapoeleza neno la Mungu kinaganaga, wasomi na wachungaji wakijidai kuyafahamu maandiko hushutumu na kukanusha hadharani fundisho kuu kwamba ni la uzushi, na hivyo huwageuzia mbali watafutaji wa ukweli. Kama isingekuwa kulewa kwa ulimwengu usio na matumaini kwa mvinyo wa Babeli, watu wengi sana wangesadikishwa kuwa na hatia na kuongolewa na kweli zilizo wazi na zinazokata za neno la Mungu. Lakini imani ya dini inaonekana kuchafuliwa na kuvurugwa sana kiasi kwamba watu hawajui waamini kipi kama ukweli. Dhambi ya kutotubu kwa ulimwengu inalala mlangoni mwa kanisa. Sikiliza hiyo nukuu mpendwa, isome mara mbili mbili, irudie. Mvinyo wa Babeli, mafundisho ya Katoliki, mafundisho ya Rumi yanaanza kuingia taratibu hata miongoni mwa wafuasi wa Mungu. Mpendwa, yaache. Kanisa ni hili hili SDA, ndio hili hili la wabeba nuru, lakini ndio hili hili shetani ambalo anapambana nalo, lakini tutamshinda kwa damu ya Yesu Kristo na tutayapinga haya mafundisho potofu yanayoingia kututeka na kutuondoa katika kusimamia ukweli. Sio hapo tu mpendwa, bado nukuu zinatueleza namna gani tunatakiwa tusimame na ukweli. Wachungaji watatupinga tukisema haya, lakini sisi tutasimama tu na imeandikwa, watajibu mwisho wa safari yao. Anaendelea kusema katika ukurasa wa 46, Injili inawaeleza kanuni za uzima ambazo zinahitilafiana kabisa na tabia na tamaa zao mbalimbali, nao wanainuka kuzikataa, wanachukia utakatifu unaofunua na kushutumu dhambi zao, na hivyo wanawatesa na kuwaangamiza wale ambao wanawasisitizia madai ya haki na utakatifu wake. Ni kwa maana hii, kwa sababu ukweli unaoinuliwa juu unaleta tukio la chuki. Anasema unaleta tukio la chuki na vita. Ndiyo maana Injili inaitwa nini wapendwa? Inaitwa upanga. Kwa hiyo Injili inaitwa upanga kwa sababu inakata. Na ukweli lazima ukukate kijana, ili uachane na haya. Gwaride hizo mpendwa hazitatuvuta katika upendo wa Kristo. Ndiyo maana mwanzo umeona watu wanaona tu kama ni sahihi, yaani kana kwamba kama ni sahihi tu. Sisi tunakuwa kama wa duniani, tunashangilia wangapi wamebarikiwa. Hauwezi ukabarikiwa kwa vitu kama hivyo. Tuwafundishe watoto wetu kujiandaa. Sasa hivi wakati wa mwisho, wafundishwe kuandaa sehemu vijijini. Muda umeisha mpendwa. Wafundishe kujitegemea, wafundishe kuishi kulingana na nyakati tunazoishi. Wapendwa, najua wengi hawapendi kweli hizi, Lakini tunaendelea kuzitangaza, maana wengi wanaokolewa, wengi wanaanza kujiandaa, na hatutakata tamaa mpendwa. Safari ni ya watu wachache. Chagua, usifate wengi kutenda uovu. Mpendwa, muda umeisha. Lazima tuamshane kwamba haya mambo sasa yamekuwa hovyo. Lazima kweli tusimame imara kuweza kuitetea kweli, maana muda umeisha. Na mpendwa, tunatakiwa tusimame imara. Fungu la pili, kitabu cha Kutoka 23 anasema, Kutoka 23:2 anasema, usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu. Don't follow the majority in doing evil. Usiwafate wengi kufanya uovu. Wengi tumekuwa tukiangalia wingi. Wapendwa, wengi siku zote wanachagua mahali pabovu. Don't follow the majority. The only true way, njia tu ya kweli ni nyembamba mpendwa, ambayo wengi wameikataa. Soma Mathayo 7:13 na 14, utaona kwamba njia nyembamba wengi wameikataa, ni wachache wanaoipita. Tupite njia nyembamba ya kujikana nafsi, ya kujiandaa kabla hatujachelewa mpendwa. Mungu awabariki mnapoenda kutafakari ujumbe huu kwamba tunaishi nyakati za mwisho, muda umeisha. Shetani amepanga mambo yote kwa ajili tu ya kuondoa utakatifu wa Jumamosi na kupeleka Jumapili. Tumewaandaeje watoto hawa? Wewe mtoto unayesikiliza, wengi vijana leo mna smartphone mnaosikiliza katika mitandao yenu ya kijamii, anza kujipanga, anza kuandaa maeneo shambani, tuanze kujiandaa. Mimi ni kijana mwenzio, tujiandae, tufanye hivyo kabla hatujachelewa. Tanzania, narudia tena, tumepewa nafasi ndogo, tumepewa kamwanya haka. Tusikachukulie kamwanya haka kwa kuanza kufanya mambo ya upuuzi, kwa kuanza kustareheka na kuota amani. Simama na ukweli. Fungu la mwisho la kukutia moyo, maana hili fungu sio la wa mataifa tu, hata sisi linatuhusu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4 mstari wa 3 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani wa herufi ndogo, wapendwa, amepofusha akili za wengi na anataka kupofusha hata yamkini walio wateule. Simama imara mpendwa, tunaishi nyakati za mwisho, sio muda wa kulia na kuota amani. Simama na kweli peke yako, jiandae. Mtu akikataa umemshauri, songa mbele, na tutajikuta peke yetu wapendwa. Ukiwa peke yako, simama imara, usimtegemee mtu kwa vyovyote vile. Mpendwa, Mungu anatusii, dakika zimebaki chache. Bwana akubariki unapoenda kutafakari maneno haya. Bwana akuongoze, Bwana atuongoze, tuweze kujiandaa na kuweza kuandaa wengine. Katika Kristo Bwana wetu tumeomba, amina. Basi kama una nafasi unaweza ukapiga magoti tukaweza kupata ombi. Baba yetu mwema mtakatifu, ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa kuendelea kutufunulia kweli zako hizi ambazo umekubali nyakati hizi za mwisho tuweze kuzifahamu. Masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tukiendelea kuomba ulinzi wako uendelee kuwa pamoja nasi. Yote tuliyoyatenda kinyume na mapenzi yako Baba, tunaomba utusamehe. Mahali tulipofanya kwa ulegevu na kushindwa kuihubiri kweli yako na kuanza kuiga dunia kwa matamasha ya kidunia, tunaomba ukatusamehe. Vijana wote na wakabidhi mikononi mwako, nikiwemo na mimi pia. Endelea kutulinda na kutuongoza, tukaisimamie kweli yako na tuachane kabisa mambo ya duniani na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Mtazamaji na msikilizaji, kuwa pamoja naye, mwandae tena kwa ajili ya masomo mengine, kwa ajili ya kujifunza na kuweza kujiandaa nyakati hizi za mwisho. Tunapojiandaa Kukulaki Yesu Kristo japo mara ya pili. Tunaomba ukawe pamoja nasi Baba, tufungue akili zetu kabla hatujachelewa. Kuwa pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji, kwani tumeomba kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.